Huku ulimwengu ukiendelea kuangazia maslahi ya walemavu, kanisa la ACK na bunge la Kikuyu limewaleta pamoja watu zaidi ya 600 walio na ulemavu kwa lengo la kusajiliwa, kupokea misaada ya sikukuu pamoja na kupata mafunzo ya kuwezesha kujitegemea. Mwanahabari wetu Kamaku Chege alihudhuria hafla hiyo ya Krismasi ya mapema kwa walemavu.
Kuja hapo. Igathiĩ ũguo. Igathiĩ ũguo.
Tuna jukumu kama kanisa, kwanza kabisa kuelimisha watu na kufanya watu wajijue na wajikubali. Na tumeona sisi tutaungana na watu wengine wote duniani kote na katika taifa letu kulete watu wale wanaishi na ulemavu ili wajisajili, waweze kupata semina na tuwape hata neno la Mungu ili waweze kujikubali na waendelee na maisha yao. Tutawapatia blanketi, tutawapatia mattress, tutawapatia mchele, tutawapatia unga na mambo kidogo kidogo mafuta ili hata nao wafurahie.
Na mijadala ambayo iko kule kwa Senate na Parliament ipitishwe haraka sana. Katika katiba yetu ya Kenya tuko na a good constitution concerning watu ambao wako na maumbile mbalimbali, lakini implementation ni shida.
It is important for the PWD to get the PWD certificate. But now they cannot know unless the government preach about it. So it is not only the work of the government, it is us, NGOs, churches, and anyone to preach about disability.
Naibu